Umeifuatilia, unaionaje? Hotuba ilikuwa nadhani ni wanasema na dakika kama 7 tu hivi, haikuwa ndefu sana, lakini labda unaonaje hiyo hotuba? Kama upo Lissu, kama sio tutaendelea kuchukua maoni, tutarudi kwako baadaye. Lissu upo?
Ulikuwa umekatika, sikusikia unamuita nani, nilikuwa sija.
Ah, pole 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 Lissu, nilikuwa nakuita wewe. Pole sana.
Asante, nimeisikiliza hotuba na mimi na naomba nikubaliane na yote ambayo waliopita wameyasema kuhusu uongo na upotoshaji na vitu ambavyo wamevizungumza.
Ndiyo.
Lakini naomba niongeze mambo yafuatayo.
Mm.
La kwanza, nafikiri ni muhimu kufahamu alikuwa anazungumza na nani.
Mhm.
Hakuwa anazungumza na Watanzania, alikuwa anazungumza kwa niaba ya Watanzania, anazungumza na dunia kwa niaba ya Watanzania.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Sasa katika hotuba za aina hii
Mhm.
hizi huwa ni hotuba za kujisifu, huwa sio hotuba za kwenda kuanika mauchafu yao kwenye hadhara ya dunia.
Mhm.
Kwa hiyo hutegemei akazungumze jinsi ambavyo serikali yake inakandamiza wapinzani hivi tunavyozungumza. Hawezi akazungumza jinsi ambavyo wanafungulia watu kesi za uongo. Hawezi akazungumza haya ambayo tunayafahamu hapa, kwa sababu hazungumzi na sisi, anazungumza na dunia na hataki kuanika uchafu wake kwenye hiyo hadhara ya dunia.
Mhm.
Na vile vile anazungumza na dunia ili sio tu kuonekana mzuri, lakini vile vile kupata huruma ya dunia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lazima tuelewe hiyo kwamba hakuwa anazungumza na sisi, anazungumza ostensibly kwa niaba yetu, anazungumza na dunia juu ya Tanzania yake.
Mhm.
Lakini naomba nizame kidogo nyuma ya haya mapambo ya hii hotuba yake.
Mhm. Mhm.
Nafikiri la kwanza, hii ni hotuba ya kumkana kama sio kumzika John Pombe Magufuli.
Mhm. Mhm.
Why?
Mhm.
Magufuli hakuwahi kukanyaga nje ya bara la Afrika. Hakuwahi kwenda kuzungumza Umoja wa Mataifa. Hakuwahi kuzungumza, alienda AU mara moja tu.
Mhm.
Alienda kwenye vikao vya SADC nafikiri mara moja au mbili. East African Community imekuwa kwenye ICU kwa miaka 5 ya utawala wa Magufuli kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya umagufuli. Utawala wa Magufuli ulikuwa ni utawala wa unaweza kuita isolationist. Tulikuwa isolationist, ulikuwa na kujitenga na dunia.
Mhm.
Hii kelele yote kwamba sisi tunapenda multilateralism ni kuungana kama sio kuzika hiyo aspect ya umagufuli.
Mhm. Mhm.
Magufuli, jumuiya ya kimataifa walikuwa mabeberu.
Mhm.
Rais Samia ameenda kwa mabeberu na kwenda kuwapigia magoti na kuwaambia tusaidieni.
Mhm.
Magufuli alikuwa anasema sisi ni donor country, sisi ni nchi tajiri, hatuhitaji hawa mabeberu, hatutaki nini. Alikuwa anawatukana. Mama amekwenda amesujudu mbele ya hawa waliokuwa wanaita juzi na jana wanaita mabeberu. Ni kumkana kama kumzika Magufuli katika hilo.
Mhm.
Hata kwenye COVID
Mhm.
Magufuli aliyesababisha tusipate chanjo mapema ni Magufuli na serikali yake, akiwemo mama mwenyewe, sio jumuiya ya kimataifa.
Mnakumbuka tulizungumza, kama mlikuwa mnatufuatilia Januari na February, kabla hata Magufuli hajafa, tulifanya mjadala mkubwa juu ya chanjo, na tulikuwa tunazungumza ule kwamba WHO wana facility ya COVAX ambao wanatoa chanjo kwa ajili ya nchi maskini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi tunadai hatuna COVID, kwa sababu hiyo kwenye mgao wa chanjo za COVAX hatutapata kwa sababu hatuombi.
Mhm.
Tunaiambia dunia kwamba sisi hatuna shida. Leo mama anasema nchi zenye ziada ya vaccines zitugawie. Ni kumkana kama sio kumpa Magufuli. Sasa kuna mengine nafikiri ni muhimu tukajiuliza
Ehe. Ndiyo.
imekuwaje? Magufuli alikuwa anatuambia miaka yote tangu COVID imeingia uchumi ulikuwa unakuwa, tumeingia uchumi wa tatu, uchumi unakuwa 7%, all this nonsense, sio?
Mhm. Mhm.
Leo not in so many words, lakini leo amesema tuko hoi bin taabani.
Mhm.
Bila kusaidiwa na hao waliokuwa wanawaita jana na juzi, waliokuwa wanawaita mabeberu. Amesema kwa maneno yake hizi uchumi unge collapse, uchumi ungeanguka.
Amekiri.
Kwa hiyo ni hotuba ambayo usipotazama sana haya mapambo haya, ni hotuba ya kumkana Magufuli, na hiyo iko imelengwa zaidi kwa mataifa makubwa hasa ya magharibi ambayo yalikuwa yamechoshwa sana na mambo ya Magufuli. Kwa hiyo anajirudi,
Mhm.
anajirudi.
Kuna swali ameuliza mtu amesema nikuulize kwamba aliposema middle income countries zimepata chanjo nyingi, alikuwa anamaanisha tumeshatolewa kwenye uchumi wa kati?
Sasa ndio. Sikumuelewa kama alisema hivyo. Alisema nchi
Developing country. Developing country.
zilizoendelea zimehodhi chanjo zote, which is true, ambayo tulizungumza tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tulikuwa tunajadili kwamba ni ujinga kiasi gani kuwa na serikali ambayo hizi chanjo kwanza ni chache, zinachukuliwa na mataifa makubwa tajiri, halafu sisi tunasema kwamba hatuzihitaji, wakati nchi jirani Januari na February Kenya walikuwa wanasema wakanunue nje ya utaratibu wa nani, ni Rwanda sio Kenya, nje ya utaratibu wa COVID,
Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Mm.
hatutaki chanjo. Majirani zetu wote walikuwa kulikuwa na bilioni 2 za AU za kupata chanjo kwa bei nafuu.
Ndiyo. Ni kweli.
Januari, February tulizungumza.
Mm. Mhm.
Sasa kwa sababu hatukuwa na COVID hawakusikiliza. Leo anataka kusema kwamba tumenyimwa chanjo.
Mhm.
Hatukunyimwa chanjo, hatukuzitaka, na tulisema hadharani.
Mhm.
Rais wetu na serikali yake walisema hadharani kwamba hakuna chanjo, zisije, ni njama za mabeberu kumaliza.
Ndiyo. Mhm.
Leo anakiri kwamba tunahitaji chanjo. Kwa hiyo anamkana kama sio kuzika hiyo nini hilo nini hiyo ghost ya nani ya nani ya Magufuli.
Legacy. Kwa hiyo kumtajataja pale mwanzo alikuwa anamzika tu, ndio maana anasema asante, mlikuja mkanipa pole na nchi mmetupa pole. Ili
Alikuwa anafunika kombe tu uharamu wake dhidi ya Magufuli.
Sawa. Ehe.
Alifahamu.
Ndio. Kulikuwa na pointi nyingine.
Lakini swala
Ehe.
la msingi ni kwamba hii hotuba inamdanganya nani?
Mhm.
Kaka Thabiti amesema kwamba watakuwa wameifurahia wazungu, na ni kweli, lakini hawadanganyiki.
Hakuna anayeamini kwamba Tanzania haijapata chanjo kwa sababu ya kunyimwa na jumuiya ya kimataifa.
Yeah.
Tanzania haijapata chanjo kwa sababu ya denialism ya serikali ya Tanzania na ikiongozwa na Magufuli na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Hata hivi tunavyozungumza, amezungumza sana juu ya COVID. Hata hivi leo ukizungumza, angalieni kwenye statistics, kwenye global statistics za COVID-19 dunia nzima, zile za Johns Hopkins na za European Union. Mwangalie data za Tanzania zinasemaje, vifo ngapi? Data hizo yani sisi tangu mwaka jana nafikiri tuna wagonjwa walioathirika na COVID. Nchi inayotupita tu moja, Western Sahara, Sahara Magharibi. Sahara Magharibi ndio inatupita kwa kuathirika na COVID. Kwa mujibu wa taarifa ambazo serikali ya Tanzania imezipeleka WHO juu ya waliopata maambukizi, juu ya waliopona, waliopelekwa hospitali, juu ya waliopona, juu ya waliokufa, juu ya waliochanjwa. Takwimu zetu zinapita kidogo takwimu za Sahara ya Magharibi. Sasa ukisema leo kwamba you are committed to a global fight against COVID-19, ushahidi uko wapi kwa takwimu hizi? Kwa sababu ni issue ya nani? Ni issue ya, are you serious? Maneno yako unayoyasema yanalingana na matendo yako? Wapi COVID-19 Tanzania? Mwanzoni mwaka jana walitengeneza hospitali kule Mloganzila, si ilishafungwa ile?
Sidhani kama kuna mtu anapelekwa sasa hivi.
Sasa hawa Watanzania wanaougua COVID-19 sasa hivi wanatibiwa wapi? Takwimu zao zinachukuliwa wapi? Kwa sababu hakuna takwimu zilizopo ni za tarehe 29 Aprili mwaka jana, Magufuli alipopiga marufuku hii habari ya kutangaza vifo vya nani.
Ndiyo. Yeah.
Takwimu hazijabadilika.
Yeah.
Anamdanganya nani? Anamdanganya nani?
Nadhani waliahidi kwenye ile document ya IMF, wamesema kwamba wamepledge, na nadhani hata kwenye barua Mwigulu amepledge kwamba kuanzia end of September, tuna siku kadhaa mpaka end of September, ngoja tuone kama wataleta hizo takwimu.
Kuanzia Septemba, sio?
End of September wamesema.
Kwa mwaka na nusu tangu tarehe 29 Aprili hamjatoa taarifa yoyote WHO, halafu unasema kwamba nyie mnakumbatia multilateralism.
Hiyo neno, afu hiyo neno alikuwa anairudia rudia sana.
Nafikiri amelifundishwa jana na kina Mulamula. Kwa hiyo hii hotuba haidanganyi mtu yeyote kuhusu demokrasia, haki za binadamu. Mabalozi wa nchi zote za magharibi wanashinda nani kwenye mahakama ya nini ya Sinza pale kufuatilia kesi ya kiongozi mkuu wa upinzani nchini ambaye kila mtu anajua amefunguliwa kesi ya nini ya uongo.
Ndio.
Rais umetangaza mara nyingi tu kwamba jeshi la polisi liache kufungulia watu kesi za uongo, halafu katikati ya mazungumzo yake wanamsingizia kiongozi wa upinzani uongo.
Ndio.
Anamdanganya nani?
Kwa hiyo wewe unaona kwamba hii story yote ambayo ametoa na pamoja na lugha nzuri aliyosema Thabit kwamba itavutia, lakini unaona kwamba haina impact.
Hawa mabalozi hata kidogo.